Hii ni mastori ya jioni, si ndio? Leo tuko na urembo bwana, tupigana story mingi sana, so kama kuna time pia una swali lolote kuhusiana na Miss Grand inabidi utuambie pia, kwa sababu sisi tuko na maswali yetu, lakini maswali yako pia ni muhimu wewe. Hebu tuambie uko sehemu gani sasa hivi na una enjoy kusikiliza ukiwa sehemu gani, lakini tuambie pia kama uko na swali kuhusiana na Miss Grand ambalo ulikuwa hulijui, hebu tuambie pia. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupiga story nao na tunajua namna ambavyo maisha huwa inafanya. Tuko na kusana Tell Us Black Sober of Norway, lakini acha nikwambie kidogo ni kwamba this time around Ijumaa hii hapa kuna jambo kuhusiana na Tell Us, lakini pia Ijumaa ijayo kuna jambo pia. Sasa kama unasikiza sasa hivi na wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki wa Singeli, Eko sana Tell Us bwana, kuambia bwana karibu sana, kwa sababu kuna mjadala ambao utakuwa ni mkubwa sana kuhusiana na Singeli, imetokea wapi na vitu kama hivyo hapo. So kama unajua lolote kuhusiana na Singeli, hebu tukualike tu kuhusiana na Tell Us, uje ungane na wenzako wengine ambao wanajua sana kuhusiana na hicho kitu au vipi bwana. So kulikuwa na siku ya Kiswahili bwana, ilipita siku nyingi hapo hapo nyuma, lakini sasa hivi kuna siku ya Singeli. Mimi sijui kidogo kuhusu Singeli, lakini kama unajua kidogo, hebu karibu bana. Of course uje ungane na wenzako na muwe mnajua Singeli imetokea wapi. Itakuwa ni mjadala mmoja mzuri sana, itakuwa Ijumaa. Tuko na Eddie bana leo, stories kwa ni mingi sana, lakini pia niko na Miss Grand, wote wako hapa hapo watatu. Dax yuko hapa. Najua pia kuna mastori mengi ambayo tukafahamu kuhusiana na Miss Grand. Dax bwana, tupigane story kuhusiana na Miss Grand. Alituambia A to Z na alituambia pia mazuri yote ambayo kwenye Miss Grand. Najua baada ya kupatikana mshindi bwana, wamekuja hapa kupiga story na sisi. Warembo hivi mko wangapi?
Tulianza shindano tukiwa na warembo 15, ambapo siku ya shindano tukawa na 10 bora. Baada ya 10 bora tukawa na 5 bora, ambapo katika hiyo 5 bora tukaja tukapata 3 bora ambao ni wote ambao tutakaoenda kuwakilisha mashindano ya nje ya nchi. Tutaenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano makubwa ya nje ya nchi.
Oh. Bwana. Sawa. Kumbe iko nzuri kidogo, anapatikana watatu.
Yeah.
Zile zingine mmoja mmoja. Hebu tuambie unaitwa nani? Of course, watu wajue wanasikiza, wanaongea na nani, ni nani ambaye wanamuona sasa hivi.
Mimi naitwa Fatma Suleiman na mimi ndio mshindi wa Miss Grand Tanzania 2024 mwaka huu.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Dada.
Hello everyone, mimi naitwa Lujain Ahmed na mimi ni Miss Cosmo Tanzania 2024.
Oh yeah. Sema jina hapo mdogo wangu, inabidi usike vizuri. Umesema unaitwa nani?
Lujain Ahmed.
Rujain Ahmed. Bwana noma sana. Kwa karibu sana ndugu zanguni. Karibu sana Midundo Radio, karibu sana kwenye Haki za Msanii. Nataka nijue namna ambavyo kila mtu alivutiwa kujiunga na kushiriki Miss Grand kwa mwaka huu hapa. Ongea tu hapo hapo mamangu, hata usijali.
Okay. Binafsi kilichonivutia kurudi kuja Miss Grand ni pale ambapo unajua Miss Grand haikufanyika ndani ya miaka 6.
Yeah, of course.
Yeah, ndani ya miaka 6. Kwa hiyo ilivyorudi, ilivyotangazwa niliona kabisa kwamba Miss Grand mwaka huu amejipanga vizuri sana. In a kind of way kwamba hata warembo, wewe mwenyewe mrembo ukija huku Miss Grand, unaona kabisa una uhakika kabisa wa kusimamiwa vizuri mpaka unapoenda international huko katika kuwakilisha nchi yako. Kwa hiyo hiko kitu kilinivutia kikanifanya kwamba kwa nini nisiende nikajaribu my chance, na Mungu ni mkubwa, nimeweza kuwa ni mshindi wa Miss Grand.
Okay. E bwana, kwa nini asiende akajaribu? Sema hii kujaribu hii mbona inakuwa imekaa kama sio ushindani hivi? Kwa nini ujaribu? Kwa nini ujaribu? Sema nilikuwa naenda kushindana.
Nilienda kushindana of course.
Okay.
Nilienda kushindana na ndio maana nikwambia kwanzia ilivyotangazwa kwamba imerudi tena, nilivutiwa na kurudi kwenye Miss Grand.
Oh yeah.
So like I give it a try, lakini si kwamba nilienda kama mshiriki, nilienda kama mshindani nikisema I'm there to win, I'm there to make it.
Okay.
Yeah.
Sawa. Miss Grand wao wanakwambia walishirikisha mikoa tofauti tofauti. Wewe ulikuwa mshindi kutokea mkoa gani? Au wewe uliapply kutokea mkoa gani?
Mimi niliapply kutokea hapa hapa Dar es Salaam.
Okay. Dada hapo.
Mimi niliingia huku kwa Dar es Salaam pia.
Okay.
Ndio.
Hem, tuambie kipi ambacho kilikuvutia kuingia kwenye shindano la Miss Grand?
Mimi nilivutiwa na mengi, nilikuwa sijai kuingia kwenye pageantry, lakini nilivyoona Miss Grand niliona it's going to be something different na it will change many people's lives, so I went and gave it a try and here I am.
Ulipata wapi tangazo?
Nilikuwa naiona sana watu wanairepost, kwa hiyo nilivyoona nikachunguza more about this Miss Grand, nikaingia nikaona nimeipenda.
Oh yeah.
Ndio.
Eddie, hivyo najua Miss Grand ni miongoni mwa watu ambao wamekula sana bata before. Nilikuwa naangalia picha.
Yeah.
Nilikuwa naangalia picha kwanza wakati wameingia kambi.
Yeah.
Ni miongoni mwa Warembo ambao wamekula bata sana kuliko warembo wa mashindano mengine yoyote.
Kabisa.
Nilikuwa naona wapo kwenye yachi, nilikuwa naona wapo wameenda wapi kule Switzerland kwenye nini?
Yeah.
Sehemu tofauti tofauti. Ni nadra sana kuona warembo ambao wamepelekwa kambi alafu wakaenda kula bata before mashindano.
Kabisa.
Sijai kuona. Hivi hao waandaaji wa Miss Grand, kitu gani ambacho mwili wafurahisha mpaka wakaanza kuwapa bata before mashindano?
Yeah.
Mimi naweza nikasema mwandaaji wetu kwanza alikuwa anaangalia nature ya shindano la Miss Grand lilivyo kwanza nje ya nchi na hapa jinsi ya kulifanya liwe better zaidi. Miss Grand hata ukiangalia mashindano ya nje yako hivyo hivyo. Miss Grand is all about dramas, is all about having fun.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe hata siku ya kwanza ambao tunakutana, tulikuwa tumekutana for photoshoot na pamoja kushoot introduction video. Alituambia kitu cha kwanza, have fun. Hakutaka kutuwekea ile tension ya kwamba tuko kwenye shindano basi ujihisi kwamba mimi hapa niko nashindana muda wote. So like alikuwa ametuwekea mazingira ambayo sisi wenyewe tutakuwa comfortable, tutaweza kuwa tuna enjoy ile kambi. Sawa tuko kwenye shindano lakini tu enjoy. So like ameweza kufanikisha swala hilo na sisi wenyewe tulikuwa tunaishi kama familia pale kambini. Na ndio maana it was very easy kwetu, hata mshindano limeisha and watu wote tumetoka tukiwa tuko bado tuna furaha.
Hakuna aliye panic kwamba mimi mbona sijashinda? Na kuna shindano bwana, watu wanapanic mtu akiona ameshindwa.
Unajua
Yeah.
unapoingia kwenye shindano siku zote unajua mashindano mengine crown inakuwaga ni moja tu, lakini hii crown zilikuwa tano.
Okay. Ah, okay, tano.
Tano ambazo hao wawili bado wanaendelea kufikiriwa wapelekwe katika pageants zipi za international, lakini sisi watatu tayari tushakuwa signed kwamba kuna Miss Cosmo Tanzania, kuna Miss Grand Tanzania na kuna Miss Africa International.
Okay.
So yeah.
Bwana, nimenoti kitu hapa. Inawezekana Miss Grand ni miongoni mwa mashindano ambayo inatoa fursa zaidi kwa warembo.
Yeah, kabisa.
Hautoki hivi hivi.
Hivi hivi.
Hata ukiwa mshindi wa tatu unapata sehemu ya kwenda kuwakilisha pia.
Mshindi wa tatu. Kuiwakilisha nchi ya.
Tofauti na namna ambavyo labda mashindano mengine yanaendesha, anapatikana mtu mmoja ambaye huyo huyo tunadili naye, lakini hawa ni watatu ambao bosi wa hili shindano inabidi wote adili nao kwa wakati mmoja.
Yeah. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Nataka nijue kitu ambacho kilisema sasa hivi sasa ndio tumeingia kwenye mashindano sasa, kusahau zile batabata zote zile.
Naweza nikasema siku ambayo tukasema kwamba tunaingia kwenye shindano ilikuwa ni siku kabla ya shindano.
Okay.
Yeah. Ile siku baada ya kwenda katika kuona ukumbi tukaona kwamba this is our stage, hapa ndio shindano linapokuwepo, labda ndio ile tension tukaanza kujua kwamba kumbe kweli kuna shindano.
Oho.
Lakini sisi mpaka last minute we were having fun.
Oh yeah.
Tulikuwa tuko, mwandaaji anatuweka kwenye environment ambazo sisi wenyewe tulikuwa tunajihisi kabisa tuko cool, tuko like sawa tunashindana lakini still tuko hapa kwa ajili ya ku have fun.
Yeah.
Ah. Bwana Masani, bwana msikilizaji Midundo Radio, of course, tumeshapokea mrembo mwingine. Tulikuambia wako watatu, of course ni Miss Africa International.